Jasper Maskelyne, mwanamazingaombwe mwenye historia ya ajabu kutoka nchini Uingereza. Alizaliwa Septemba 29 mwaka 1902 na kufariki Machi 15 mwaka 1973. Huyu alikuwa mwanamazingaombwe aliyefahamika zaidi kama mchawi wa majukwaani wa Kiingereza katika miaka ya 1930 mpaka mwaka 1940. Jasper Maskelyne alizaliwa katika moja ya familia ya wanamazingaombwe maarufu wa nchini Uingereza. Baba yake alifahamika kama Neville Maskelyne na babu yake alifahamika kama John Neville Maskelyne. Jasper Maskelyne anakumbukwa zaidi kwa kazi yake kwa jeshi la Uingereza wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia, ambapo alidai kuwa aliumba hila kubwa za kijeshi, udanganyifu na kujificha ili kuwashinda Wajerumani. Kabla ya Vita ya Pili ya Dunia, familia ya Maskelyne ilifahamika kama familia maarufu zaidi ya mazingaombwe nchini Uingereza. Baba yake na Jasper, John Neville Maskelyne, ndiye aliyegundua triki ya kuvifanya vitu kuelea angani, ujuzi ambao baadaye ulirithiwa na mwanaye. Jasper alikuwa ni mwanamazingaombwe wa majukwani, lakini umaarufu wake uliongezeka zaidi baada ya kujiunga na jeshi la Uingereza wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Miaka michache kabla ya kuanza kwa Vita ya Pili ya Dunia, Jasper alikuwa na mafanikio makubwa kupitia ujuzi wake wa kufanya mazingaombwe nchini Uingereza. Lakini baada ya vita kuanza, mauzo ya tiketi za matamasha yake zilishuka sana na kupelekea kuporomoka sana kiuchumi. Jasper alifanya maamuzi magumu ya kujiunga na jeshi kama njia ya kupunguza uhaba mkubwa wa kifedha aliyokuwa anaupitia wakati huo. Alianza mafunzo ya kijeshi katika kituo cha Camouflage Development and Training Center Oktoba 14 mwaka 1940. Kama ilivyo ada, mafunzo na mbinu za kijeshi huwa haziamini katika uchawi bali sayansi pekee. Lakini Maskelyne alihitaji kuonyesha kipaji chake na kutafuta namna yeyote ambayo anaweza akakitumia wakati akiwa jeshi la Uingereza. Siku moja Maskelyne alipata nafasi ya kumtembelea Inspector General wa jeshi. Akapata nafasi ya kuonyesha baadhi ya ujuzi aliyokuwa nao na akaonyesha triki mbalimbali za mazingaombwe. Inspector General akatokea kupenda na kuwa shabiki mkubwa sana wa Maskelyne mpaka akampa ofa ya kwenda jijini Cairo nchini Misri na kupewa ruhusa ya kuunda kikosi chake mwenyewe na kutoa burudani kwa wanajeshi. Baada ya moja ya maonyesho yake, Maskelyne alikaribishwa na Brigedia Dudley Clarke ambaye aliuliza kama angependa kutumia ujuzi wake kwa upelelezi na MI9 kama sehemu ya A-Force ambayo ilikuwa ni moja ya project mojawapo ya kivita wakati huo. Kulingana na kitabu cha Maskelyne, Magic Top Secret, A-Force na Maskelyne walikuwa na jukumu la udanganyifu wa kustaajabisha. Maskelyne alifanikiwa kutengeneza njia ya kuficha kila kitu kwa kutumia mwanga wa jua, ambapo iwapo ndege za maadui zitakuwa zikipita katika eneo husika, hata kama ni eneo jeupe lisilo na msitu wala vizuizi vyovyote, basi vitu au watu husika watafichwa na hawataonekana kutokea angani. Baada ya kukamilika kwa sayansi hiyo ya ajabu, marubani kadhaa kwa nyakati tofauti walitumwa kupeleleza kama ni kweli triki hiyo inafanya kazi. Ajabu, hakuna hata rubani mmoja aliyefanikiwa kuona kile kilichofichwa kutoka juu. Hivyo ikamwongezea umuhimu na kuhitajika zaidi na jeshi la Uingereza. Kupitia ulaghai wake, Maskelyne aliwahi kufanikiwa kuficha vifaru zaidi ya 1000 visionekane na maadui, lakini pia alitengeneza vifaru feki zaidi ya 2000, reli feki, mabomba ya maji na mafuta feki ili kuwapoteza maadui wao wa kivita, yani Wajerumani.
au Wanazi. Kazi nyingine kubwa aliyopewa katika operation maarufu kama Bertram ilikuwa ni kumfanya kamanda wa Ujerumani Erwin Rommel afikirie mashambulizi ya wanajeshi wengine washirika wa Uingereza, yani Marekani na Umoja wa Kisovieti, watatokea kusini wakati wa mashambulizi ya kweli yaliyopangwa na kamanda Bernard Montgomery yalikusudiwa kutokea kaskazini. Mbinu hizi na nyingine nyingi za kivita zilifanya jeshi la Ujerumani kudhorota kwa kiasi kikubwa na kupoteza wanajeshi wengi ambao walitegemewa katika vita hii. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill mwaka 1974 hadi mwaka 1965, kabla ya vita hii anasema, hatukuwahi kupata ushindi kamwe, lakini baada ya vita hivyo hatukuwahi kushinda tena. Lakini Maskelyne hakutambuliwa rasmi kwa kazi yake wakati wa vita. Inasemekana kwamba alichukizwa na kusahauliwa, jambo ambalo pengine lilichangia kuchapisha kumbukumbu zake yeye mwenyewe. Katika wasifu wake, Maskelyne anaelezea na kujisifu bila kuchoka. Anadai kuwa alikuwa kwenye orodha binafsi ya Adolf Hitler ya watu wanaotafutwa sana. Huyo ni Maskelyne, mwanamazingaombwe ambaye alifanikisha jeshi la Uingereza kumshinda kwa kiasi kikubwa Adolf Hitler kutoka Ujerumani wakati wa vita ya pili ya dunia. Mimi naitwa G Official na hii ni The Scope.